Wakazi zaidi ya 4,000 katika kijiji cha Kinyang'erere, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wameondokana na adha ya kukosa huduma za kijamii kutokana na kuto kuwepo kwa barabara na madaraja ya kupita ili kwenda zahanati na kituo cha afya katika kijiji jirani.
Tulikuwa mtu akipata kujifungua anaondoka hapa kwa mguu au anawekwa kwenye mkokoteni, utafikiri ni maiti. Lakini mwisho mwingine walikuwa wanajifungulia kwenye vichaka.
Wakati wa mvua watoto walikuwa hawapati masomo, na hata wakazi wa kijiji cha Kinyang'erere wakati wa mvua na wakati wa masika wakina mama walikuwa wakipata shida na adha.
Tulikuwa tunasafiri kishida, lakini mpaka sasa walivyoanza kutengeneza huu barabara, jamani, tumeona badiliko kubwa sana.
Kwanza mimi nianze kumshukuru mama, nimshukuru mbunge, nimshukuru mheshimiwa diwani, nishukuru halmashauri, nishukuru wataalamu wa TARURA kwa ujumla kwa kutengeneza proposal zao kwamba sasa hii jamii iliyopo inahitaji sasa na yenyewe pia ipate barabara angalau waweze kujikomoa na shida za aina mbalimbali.
Hapa tunalima mpunga vizuri, lakini mazao yalikuwa hayapati pesa. Lakini kwa sasa hili barabara linatupa upeo mzuri.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, ambaye Mungu ameweka mapenzi hayo ndani yake na kusababisha hali kama hii na ujenzi wa hii miundombinu kukamilika.
Naitwa Juma Mashiri Ndirana, mimi ndo mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kinyang'erere. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututengenezea barabara. Barabara hii imekuja kuwawezesha watu wote, wafanyabiashara, watumishi waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu, hususan wakulima. Wakulima walikuwa wanalima mazao yao wanasubiri mpaka kiangazi ndo waende wauze kwa sababu ya njia kutokupitika.
Majina anaitwa Engineer Mrisho Shomali, ni mhandisi kutoka ofisi ya meneja TARURA wilaya ya Musoma. Ni kwamba barabara hii inaitwa Masinono Kinyang'erere, ina kilomita 11. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutuletea fedha nyingi za ufunguzi wa barabara hasa kwa wilaya ya Musoma. Mwanzoni kulikuwa na changamoto, bajeti ya barabara ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni ndogo, ilikuwa haikidhi ufunguaji wa barabara hata ujenzi wa madaraja makubwa kama vile tunavyoona. Kwa hiyo kipekee tu nichukua fursa hii kumshukuru kwa mara ya pili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuongeza fedha kwa upande wa TARURA.